Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii sasa naendea kwa watu wa boxer, boxing community na Obinna. Boxing community inafaa uingie ndani kwa hii issue. Hata kama imewekwa vurugu wote, hata kama Obinna ndio ana sponsor kila kitu, yeye ndio na manage kila kitu, yeye ndio na control kila kitu, hapana. Lazima sasa itakuwa na rules ya boxing na sheria za boxing na contract ya boxing. Yes, kwa sababu hiyo contract imeweka ni contest ya content creator, ni contest za Obinna, si contest za boxing wala si ya fight. Kwa sababu gani? Obinna unatupigia kelele sana na macontract. Na Vurugu 1 ilichezwa bila contract na ilienda vizuri. Majembe pia Vurugu 1 ulicheza bila manager. Lakini sasa hivi unatupigia kelele na manager. So nyinyi unatupigia kelele. Sasa sijui kelele zenu ni ya nini? Nyinyi wote unatupigia kelele, ndio maana nasema sasa boxing community inafaa ingie kwa hii ndani. Kwa sababu gani? Hii ni mchezo yao. Hii ni kitu ambao wamejenga for so long. Lakini wakiweka iharibike kwa sababu ya content creator hivi, boxing itaharibika. Hata kama jamaa anatoa pesa, lakini usiweke kitu yenyu haribike, kwa sababu hii ndio ofisi zenyu, hii ndio shamba zenyu, hii ndio income zenu. Yes. Vijana wako mtaani wanajua boxing. Vijana kuna maprofesa wanajua boxing. Lakini sasa wanafaa boxing kuwe na rules zake. Boxing iko na rules zake. Content creator uko na rules zenyu. Yeah, watu wako na rules, kila mahali kuna rules. Na kila mahali kuna contract. So watu wa boxing wacheni kulala. Watu wa boxing wacheni kulala. Na Majembe na Obinna mnatubo na hii mambo yenu kuzunguka kwa kila YouTube, kwa kila channel kuji explain yourself. Unatubo kwa sababu gani? Vurugu 1 ilienda vizuri. Hatukukuwa na contracts zote. Ulikuwa na contracts zote? Aya, kama hukuwa nayo au bila ulifanya hiyo bila kuletea sisi kwa public pia. Si ufanyeni hivyo pia. Aya, Majembe, Vurugu 1 hukuwa na manager. Na zilienda vizuri. Hata kama ulikuwa na manager alikuwa chini ya maji. Si ipi manager yako kwa chini ya maji? Nyinyi unaongea siasa, unaongea sana mpaka umeweka kitu imekuwa kama siasa. Mmekaa watu wa siasa sasa kwa hii kitu. Biblia tunasemanga tenda mema enda zako. Hii mema yako unataka kutengeneza alafu unabaki hapo. Kwa sababu Vurugu 1 hatukukuwa na manager, hatukukuwa na agreement yote. Sasa hii unatuletea kelele, mambo ya agreement gani, mambo sijui nini, mambo ilifanyika hivi, mambo itaki fanyike hivi. Ni nini? Unatubo. Unatubo. Na watu wa boxing association, nyinyi pia unatubo. Kwa sababu vitu kama hizi unafaa nyinyi una step in. Una control. Unaambia bro hivi na hivi na hivi nafanywanga hivi na hivi na hivi nafanywanga hivi. Fanya vitu ki professional, yeah. Hata kama mtu amekustaki, you have something to jitetea nao kwa court. Sasa Obinna sasa hii mtu yote ya boxing society aenda mstaki, anafanya vitu ambao according not na boxing, hata kama ni yeye ndiye ameleta. Sasa hiyo kesi atakuwa anashindwa, anasema tupige, tunataka tulipwe juu ya kuharibia boxing jina na vitu ambao iko. Sasa Obinna atalipa, lakini akiingiza watu wa boxing mbili tatu ambao ni professional ambao wako kwa hii field, ambao wamecheza hizi game, wamwambie hizi agreement inakuanga aje, hizi arrangement inakuanga aje, hizi nini inakuanga aje, hata kama alifanya. Tuambie contract hizi inaandikwa aje na inakuwa aje, mbali itakuwa favor. Simple like that. Lakini sasa anafanya tu kwa akili yake, kwa sababu anasema anatafuta pesa kwa sababu ya famous yake, anatafuta fame kwa watu. So anaona kila kitu yeye ndio correct au kila kitu yeye ndio wrong. No way. Na kitu kingine, Mbavu Destroyer, wewe si mtu wa boxing bro. Wewe si mtu wa boxing. You are not a fighter. You are talking too much. The real fighter don't talk. The real fighter don't talk. The real fighter don't show up. The real fighter hawana maringo. Watu wa kupigana tunajua hawaongei sana, hawasemi sana, hawaweki ma contract, watoi makipindi, wajiuzi. Action inaongea. Warrior action inaongea, vitendo inaongea, si mdomo. Mara sijui umetoka kwa miwa, mara sijui umetoka kwa forest, mara sijui umetoka kwa maji, mara sijui umetoka kwa jungle. Hiyo that is not a real fighter bwana. That is a hunter.
Wewe ni mwindaji. Mnawinda wanyama, si unawinda binadamu. Wewe si mpigani, wewe ni mtu wa content creator. Content creator create tu upate pesa kwa hizi manini. Hizi makampuni. Enda fanyia makampuni ma contest, enda fanyia watu ma contest manini nini. Lakini kwa boxing huwezi, mtu wangu. Wasa wengine wakutumia tu wewe kutangaza hiyo boxing iende famous. Wewe unafaa utumike tu pale kama kutangaza hizo boxing iende famous. Na hiyo janga halo halo, imejaa ngori, Mbavu Destroyer, Mapurumanya, sijui ma NBO, ende utoe hizo maaga. Nilikwambia usiogope, mimi nitadeal na yeye. Majembe, sio Majembe hujui English, hebu talk in English, hebu address me in English. So vitu kama hizo ndio sasa Mbavu Destroyer anaona anapigana. Hizo ni kipindi. Hizo ni vipindi kaka. Hizo ni vipindi kaka. Hatufanye nini? Mimi ndio Mbavu Destroyer. I will destroy you. Kitu kama hizo hakuna Mbavu Destroyer. Hakuna kwa boxing. Hakuna vitu kama hizo. Hizo ni ufala na hizo ni mama na hizo ni utoto.